Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia waganga wa jadi 41 kwa tuhuma za kujihusisha na shughuli za uganga wa jadi bila kuwa na vibali na kufanya ramli chonganishi ambazo zinatajwa kuchangia katika matukio mbalimbali ya kihalifu yakiwemo mauaji ya watu wenye ulemavu na vikongwe.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi Wilbrod Mutafungwa, watuhumiwa hao wamekamatwa kufuatia misako inayoendelea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora.
Tuliendelea na misako ambapo tumeweza kukamata waganga wa kienyeji ambao wanafanya biashara za uganga bila vibali 41. Mara nyingi ndio wanaojihusisha na kufanya ramli chonganishi, kwa sababu kwenye kesi mbalimbali ambazo kwenye matukio mbalimbali ambayo tunakuwa yanatokea na tunakamata watuhumiwa, yanatuonyesha kwamba hao mara nyingi hupita kwa waganga wa aina hiyo.
Mbali na watuhumiwa hao kukamatwa kwa kutokuwa na vibali, wawili kati yao wamebainika kuwa na nyara za serikali kinyume cha sheria.
Wengine wamekutwa na ngozi ya chui, mafuta ya simba, fuvu la mnyama pamoja na sehemu za miili ya wanyama ambao tunachunguza ili kujua ni sehemu za miili ya wanyama wa aina gani.
Aidha, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wengine 14 kwa kupatikana na pombe haramu ya moshi lita 231 na bangi kilogramu 2. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.